Madereva wa daladala zinazoanzia Mwenge wameendesha mgomo wa kutotoa huduma kwa zaidi ya saa 5 huku wakishinikiza mabasi yao kuingia katika kituo kipya cha Mwenge, lakini pia kukamatwa na kupigwa faini kuanzia shilingi 400,000 na kuendelea. Huyu hapa ni Hamisi Suleiman anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza katika kituo kipya cha mabasi Mwenge, madereva hao wamelalamikia utaratibu uliowekwa na LATRA ambao wamedai kuwa umekuwa ukiwazuia kuingia katika kituo hicho kutokana na mabasi yao kuwa chakavu, lakini pia vibali vilivyotolewa.
Matwa twende yadi. Kweli mimi nikapita nao hivyo, nikawa naelekea nao nani yadi yao Mwananyamala. Kufika njiani kweli bilibili mimi niwe mnyonge na kuwatangazia labda naomba msaada. Wakaniambia sikiliza, wewe tunaenda kukuandikia 800,000. Sasa nauliza faini ya 800,000 kosa hili hili au kuna lingine?
Ombi langu mimi kwa watu wa LATRA, ombi langu mimi kwa OCD, ombi langu mimi kwa meya, mtusaidie gari zetu sisi hizo zipate kufanya kazi humu ndani ili kuepuka hii adha yote iliyoko hapa, ya kwamba TLB zetu zitakapoisha tutakwenda LATRA kufuata mstari ambao tunataka wote tufuate, kwa sababu wote wameturuhusu pia kwa namba hizi hizi za kwetu.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Saad Mtambule akiwa amefuatana na uongozi wa manispaa walifika eneo hilo na kuzungumza na madereva hao ambao walikubali kusitisha mgomo baada ya ahadi ya kumaliza changamoto zilizojitokeza.
Hapa katikati naona kulikuwa na mawasiliano ambayo sio mazuri sana kati ya maafisa usafirishaji na wamiliki pamoja na wenye magari pamoja na serikali. Kwa hiyo tunaenda kuimarisha hiyo, tuwe na mahusiano ya ukaribu na taarifa ambazo zinazotoka tunataka zitoke kwenye midomo iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo katibu wenu wa wilaya na mwenyekiti, hao ndio tutakaokuwa tunawasiliana nao.
Kigezo cha namba D na E, niombe watendaji msikichukulie kama kigezo cha kuzuia wanaotaka kufanya biashara na sisi hapa. Kwa hiyo hicho nacho mimi sioni kama mkuu wa wilaya kina msingi sana. Kinatengeneza chuki na ubaguzi ambao hauna msingi wowote.
Kweli kule awali tuliweka kigezo kidogo kilikuwa kikubwa, lakini kwa majadiliano kama serikali tulivyowasikivu, kwa ushirikiano na ofisi ya mkurugenzi tulifika hatua tukabadilisha kuanzia tarehe 7 mwezi wa 6 2024, mtu yoyote mwenye namba D yoyote ile anaruhusiwa kufuata utaratibu kama alivyoomba hapa mwenzenu, tuwekee utaratibu. Basi tuliweka kigezo kuanzia D, yoyote anaweza kuomba kuingia Mwenge.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa